3, sio laki sio milioni 3, watu 20 na milioni 3. Ana hela ya namna gani yule jamaa? Sisi Waislamu, mimi waga naambia ukweli, Waislamu sisi tuna mambo mazito ya kuyafanya na makafiri wasituweze. Lakini tatizo linalokuja katika umma wa Mtume Muhammad, kisaikolojia tumeharibiwa na dunia. Yaani watu tunaingia kuswali, lakini kuna vitu vimeondolewa kisaikolojia. Muogope sana anayeharibu akili yako. Baba yangu yuko pale na kanisa lisiyopungua watu 15,000. Ni tajiri kama hana akili. Alijua na mimi nitakuwa askofu akistaafu, lakini Mungu akakataa. Sasa nina kazi moja tu, sio kuomba pesa kwa Waislamu. Usije ukapiga mahesabu, nikimaliza maneno haya nitakuomba hela ya kula. Hiyo niondoe kabisa. Mimi ningetaka pesa ningebaki kule, lakini huko nimeitaka pepo ya Allah. Basi na kukupa tahadhari Muislamu, ujue mikakati ya makafiri. Ukitaka kupigana na adui, umjue anatumia silaha gani. Au unasemaje mashehe? Tunafanya kazi ya dawa kwa shida sana. Kule nimetembea sana, nilikuwa natembea kwa mguu. Mwenyeji wetu Abdalla Mnubi, nilienda pale nikafikiri labda na hata Vespa. Ni kiongozi mkubwa, ukimweka kwenye shule ya maimamu yupo, ukimweka kwenye, tumempa na taasisi bara, yeye ni mwenyekiti wa Alimaridi na mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Alimaridi. Hii ni taasisi ya Kiislamu ya kina Mazinge hii. Tumswalie Mtume Muhammad. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Lakini mimi hapa nikizungumza, mimi nakupa tahadhari tu, sio nataka pesa yako. Tuseme inshallah Waislamu, tuseme inshallah. Sasa nataka niondoke shehe, nisije nikakudondoka ukasema huyu bwana vipi, nataka nikuonyeshe vitu hapa. Unakuja unatudanganya danganya watu hapa. Muislamu anaondoka katika neema. Neema, Waislamu tuna neema kubwa. Nataka nikupe siri. Kama kusingekuwa na waumini duniani wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu angekuwa ameshusha kiyama zamani. Na kwa Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu anawaangalia, anakuta kuna wacha Mungu, anakuta kuna watu hawalali usiku na mchana, wanamlilia Allah, mpaka sisi makafiri tunaipata haki, tunaingia katika umma wa Mtume Muhammad. Hizi ni dua zetu Waislamu. Sijategemea leo ningekuwa katika umma huu. Sheikh, sipiga kelele, sema wanaleta matangazo kila kona. Wakija Unguja hapa lazima wakwambie tu. Tena mpaka kwenye TV, kwenye maredio wanakwambia leteni viwete. Siku moja nilienda kufanya mkutano Mafia. Nani amefika Mafia? Mafia pale. Tukatangaza kila kona, leteni viwete, leteni vipofu, leteni mabubu, leteni wenye ukimwi. Jamani, hivi mna nani hapo Muhimbili hakuna wenye ukimwi? Hawapo. Jamani, tunge kanisani wangekuwa wanaponya ukimwi, si serikali ingetulia, inge kidogo hata kutengeneza madawa ingepata afadhali, au mnasemaje? Sasa Mafia tukaletewa maiti. Haya, nitakwambia maiti ilifanyaje, tuseme inshallah. Ngoja kwanza niondoke mwondoko mmoja wa kilema bandia, tuseme inshallah Uislamu. Mimi na miondoko 18 naweza nikawa kifafa hapa. Natoka mapofu kabisa mpaka unashangaa huyu bwana ndo anakufa nini? Kumbe ni mikakati ya kanisa. Shehe, dakika zangu zimeisha, sio niondoke. Maana alinipa dakika 10 imamu. Niendelee, asante imamu. Mungu akulipe imamu. Inshallah Mungu akulipe inshallah. Ngoja upate faida kidogo hawa waumini. Akija kafiri mnamwangalia tu. Wala usiende hata kwa jamani, utaendaje kwenye wahubiri wa Kikristo? Huyo mchungaji ana Mungu? Hakuna Mungu kanisani wala kwenye Ukristo. Mungu yuko katika umma wa Mtume Muhammad.
Mwigizaji Joti aliact akiact kilema kwenye movie, wakamwambia tutakuondoa duniani, unatuharibia biashara. Hii ni biashara ya watu hii. Si tunalindwa na Allah, msituone hivi tunafanya tunaharibu biashara za watu, lakini Mungu tu ndiye anayetulinda basi peke yake. Unajua kwa nini Waislamu sisi tunajidharau? Ngoja nimalizie maneno haya. Iko siku itapata nafasi nzuri, nitakuja nizungumze mambo mazito. Nikipata nafasi nzuri. Na ukumbuka msikiti huu ulikuwa wanaharakati kweli kweli, na katika misikiti ya Zanzibar ya Unguja, huu ndio ulikuwa msikiti tovu la wanaharakati. Au unasemaje mashehe? Leo iko wapi harakati leo? Haipo. Haipo na harakati. Yaani tunaogopa makafiri, tunashindwa kufanya kazi ya Allah. Mimi nilisema hivi, mpaka naingia kaburini sitamwogopa kafiri. Nitakayemwogopa ni nani? Sasa sikiliza nikumalizie maneno haya. Tuombe dua, tutapanga siku nyingine nije nikuonyeshe mambo mengine zaidi. Sikiliza maneno haya. Sisi Waislamu tuna tabia ya kujidharau, yaani ya kujiwekea mpaka kwamba sisi hatuwezi, sisi ndio kuishia hapa. Ngoja nikupe siri, na ndio maana makafiri wanatumia udhaifu wetu. Leo Waislamu tuna hali mbaya, Waislamu wenye kudhalilika. Mimi nilikataa, nikamwambia ya Rabbi, umenileta katika umma wa Mtume Muhammad, usinidhalilishe. Sasa angalia, nilisilimu na mke wangu na watoto wangu, nimesilimu na mke wangu na watoto wangu, nimejenga nyumba ya kifahari nikiwa pasta pale Dar es Salaam, Kigamboni, Kichangani. Ukitoa Kichangani kwenda bahari dakika 15, nyumba ya kifahari ya pasta. Lakini baada ya shahada hakuna mshahara, hakuna posho, nimeliacha kanisa. We mtu amezoea raha, watoto wamezoea raha. Shehe, mnanunua dagaa, mmeishiwa, mnawakata mara mbili, mkizidiwa mnakula vichwa vya dagaa. Wewe unaweza? Mwanamke akarudi kwenye ukafiri, akachukua mpaka watoto. Baba yangu mzazi akafurahi sana, akasema mama mkwe umefanya vizuri sana, huyu atarudi ndani ya kanisa. Mungu wa ajabu akaniona mimi bado nimesimama imara, wakaona huyu tukimweza tena, wakaninyang'anya nyumba. Baba ni tajiri, akafanya mpango, nikawekwa lock up, nimekaa miezi 4 niko lock up, niko gerezani, ili ninyang'anya nyumba, nikawachia nyumba, nikamwambia nikawaambia niachieni roho yangu, niachieni Mtume Muhammad, nikaanza kulala msikitini. Lakini Mungu wa ajabu Muislamu, na ndio maana nikakwambia mimi sina shida na hela yako. Nimepata mke wa kwanza katika umma wa Mtume Muhammad, mwanazuoni, mwalimu wa chuo cha kina mama wilaya ya Kajiado, Kenya. Tena Mungu akanipa ngozi ya Mtume. Nikisoma ngozi ya Mtume nani? Mwarabu ndio. Mbona unachukia? Tumswalie Mtume Muhammad. Nikamwambia ya Rabbi, Mungu akanifungulia riziki. Leo namiliki kajumba kazuri kuliko hata nilionyang'anywa Kigamboni. Angalia Mungu alivyotisha. Nikamwambia ya Rabbi, naomba tena nipe mke wa pili. Waislamu tumeruhusiwa wake wangapi? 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 Nani anawaina? Labda imamu. Lakini wao hamna. Nikamwambia ya Rabbi, naomba unipe mke wa pili. Mungu akanipa mke wa pili. Tena nikamwambia ya Rabbi, naomba Mungu akulipe shida. Sijaomba lakini. Maana kuna wanafiki wa ajabu sana. Ndio maana aliomba imamu sijaomba. Ila tu mahaba yake kwamba hapana, huyu ndugu yangu katika imani, ngoja nimtie tarafu. Mungu akulipe shida. Nikamwambia ya Rabbi, naomba unipe mke wa pili, mcha Mungu. Au mtu utakayenipa ya Rabbi awe na nini? Kwani wewe unaombaje dua? Mungu akanipa mtoto wa kipare kwenda China kama kwenda Kariakoo. Bonge la tajiri. Usione nimekaa na legea legea. Mungu amenijalia. Mimi nataka nikupe changamoto sasa, usijidharau. Nikamwambia ya Rabbi, sijaridhika. Kwenye maisha kuna kuridhika. Baadaye hajaridhika anapika mandazi. Wewe unaridhika vipi? Nikamwambia ya Rabbi, naomba unipe wake wawili dabu. Mungu akanipa wake wawili. Mungu wa ajabu. Mimi ni tajiri. Mungu akanipa watoto 22. Hata walionyang'anywa achana nao, wako kwenye Uislamu kwa watoto 22. Wewe unasemaje hapo? Mimi ni maskini. Sasa mtu anapiga mahesabu anawalisha nini? Anayetoa riziki ni nani? Peke yake. Mimi nikuachie faida, tuseme inshallah. Kwanza namshukuru sana imamu wenu. Mama hawa waombeeni dua sana. Angekuwa mwingine ningekuuliza maswali. Unataka kuzungumza nini? Unataka kuchangisha? Lakini imamu hajaniuliza. Kaniambia tumia dakika ndogo tu, lakini hajaniuliza maswali. Mungu amlipe kila la heri inshallah. Na ndio maana sisi Waislamu tungepata maimamu wa namna hii, makafiri asingetutesa. Sisi tumetoka kule, tunajua mbinu za makafiri. Hivi nikizunguka msikiti yote.
Hapa Unguja natoa mikakati ya makafiri. Kuna mtu atarubuniwa? Jamani, kuna mtu atarubuniwa? Lakini leo misikiti mingine, shehe mtihani. Shehe, umesomea wapi? Umesoma wapi? Sisi hapa Qurani imelala, tunahitaji mawazo kutoka kwa mtu yoyote. Hayo ni maneno ya kuzungumza wale Waislamu kweli? Sasa angalieni leo Waislamu tunachezewa bwana vitu vyetu. Biblia haina.